Jumatatu ilikuwa kama siku nyingine kwa Justus Mwendwa Mutisya aliyekuwa akifanya kazi ya kuchomelea madirisha na milango ya jumba hili lililoporomoka. Walioshuhudia tukio hilo wanasema kuwa Mutisya ndiye aliyewajuza wenzake kuwa jumba lilikuwa linaporomoka kabla ya kurudi ndani kuchukua mashine yake ya kufanyia kazi.
Kijana alionekana akitoka nje na akirudi ndani, na wakati alirudi ndani, hiyo nyumba ndio iliteremka. Sasa ndio kaanza kufollow up kutoka hapo, kajulisha polisi. Kuna mmoja alifanya tracking akasema simu yake wakati ilienda off ilikuwa within hiyo area ya Tassia, mahali hiyo mkasa iko.
Yesterday at around noon, we got some reports that people believed to have been working inside the room. There is one welder and a lady who is believed to have been a food vendor who usually sells food to the people working inside, might have been trapped inside.
Familia yake inasema kuwa hawajapata habari zozote kuhusu shughuli ya uokoaji, huku wakiitaka serikali kumwokoa mpendwa wao.
Wale watu tunaona wanatusaidia ni wa Red Cross, wanakuja saa zingine wanatuongelesha, au wengine walikuja wakaanza kazi ya kubomoa mwendo wa saa 12 hapo. Ikifika saa 2 wakasimamisha.
Wakati kikosi cha KTN News kilizuru eneo hili, waokoaji walikuwa wakitafuta njia ya kuingia kwenye jumba hili, huku trekta hizi zikikaa bila kufanya kazi kwani hazikuwa na mafuta. Kamanda wa polisi katika eneo hili la Embakasi alisema kuwa shughuli ya kumwokoa Mutisya bado inaendelea, huku akisema kuwa mwenye jumba hili ametiwa mbaroni.
The owner of the building is here right now, yeah, pending interrogations and also to assist us on what exactly transpired.
Inatarajiwa kuwa hapo kesho polisi watamfikisha mwenye nyumba hii kotini, ambapo wataiomba koti kuwapa muda ili kukamilisha uchunguzi wao.